Pole sana kijana mwenzangu msanii Ibra, Ibra kutoka Konde Gang. Ibra kutoka Konde Gang bwana, tunaona komenti zako, tunaona kilio chako, unahitaji mchango wa bilioni 1. Mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja, na hii inatokea kwa wasanii wengi sana. Kama kwenye mikataba wenu haikuruhusu wewe kufanya mziki mpaka ulipe bilioni 1, changisha, chukua bilioni 1, fanya biashara, utakuwa bilionea mkubwa. Alafu hiyo bilioni 1 unalipa siku hii siku moja, alafu utaimba uzeeni, mabendi, manini. Lakini ya mambo ya unachukua bilioni 1 unaenda kumpa Konde, alafu unarudi huna hata 100. We sio mimi. We chukua, we changisha, ikifika B hakuna kulipa. Chukua bilioni 1, fungua maduka, chukua bilioni 1, fungua, nunua viwanja, jenga maapartment, sijui, yani wekeza, wekeza. Ukishawekeza pale, biashara zinaanza kujileta zenyewe. Kanunue huko machimboni, unaona unanunua mawe, umeelewa? Unauza, unapata faida, mabilioni yanakuwa ni mengi. Alafu unakuja unamlipa. Baada ya miaka miwili mitatu, unampa bilioni yake na mabilioni mengine yamebaki. Mtoto wa babangu. Huu hapa mkono mitano tena. Chukua ushauri wangu utanikumbuka.